Mheshimiwa Sylvia Sigula atafuatana na Mheshimiwa Esther Matiko, mbunge kijana.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Na kwa sababu ya muda ningependa nijielekeze moja kwa moja kwenye jeshi la polisi. Mheshimiwa Spika, katika jeshi la polisi kumekuwa na kozi mbalimbali zinazotolewa. Na tunafahamu wazi kwamba kozi hizi ni nzuri kwa sababu zinawajenga askari wetu. Lakini kuna hii kitu inaitwa refresher course. Hii refresher course ni kozi inayofanyika kwa ajili ya kuwajengea uwezo askari. Na utaratibu wa sasa hivi ni kwamba hii refresher course lazima ifanyike kwenye vyuo vya askari ambavyo viko Zanzibar, Moshi pamoja na Kidatu. Mheshimiwa Spika, kozi hizi ni nzuri, lakini utaratibu unaotumika sasa hivi si rafiki sana na hauleti tija katika kozi hizi. Kwa sababu katika kozi hizi askari wanajitegemea chakula. Na ni wazi kabisa, tunafahamu kabisa kwamba mishahara ya askari au watumishi mingi ni midogo, lakini pia inakuwa na makato mbalimbali. Na askari polisi, askari wetu wengi wanategemea sana posho. Lakini wanapokuwa kwenye mafunzo haya inawalazimu kukatwa shilingi 7,000 kwa siku kwa ajili ya chakula. Mheshimiwa Spika, jambo hili si jambo rafiki sana, kwa sababu kwanza linazuia tija ya ile kozi. Badala ya askari kuconcentrate na kozi, anakuwa anawaza kwamba anatakiwa achangie pesa hiyo na inakatwa moja kwa moja kwenye posho. Na tunafahamu kwamba kwa siku posho ya askari anapewa shilingi 10,000. Kwa tunapokata 7,000 tunamlazimisha abaki na shilingi 3,000 ili aweze kuitumia na familia yake. Kwa jambo hili linamfanya askari awe na mawazo, lakini pia ashindwe kuconcentrate kwenye mafunzo. Mimi nitoe tu ushauri Mheshimiwa Spika. Utaratibu wa zamani ulikuwa ni mzuri. Hizi refresher course zilikuwa zinafanyika kwenye mikoa husika, kwa maana kwamba zilikuwa hazina makato ya gharama za chakula.
Taarifa Mheshimiwa.
Taarifa, mwenye taarifa aendelee. Nani ajitambulishe?
Mheshimiwa Spika, mtoa taarifa ni Ravia Darusfaina, mbunge wa jimbo la Makunduchi. Napenda kumpa taarifa mtoa mada ni kwamba hiyo kozi hiyo inaitwa ya utayari, na kozi hiyo ilianza kutolewa kwa muda wiki mbili, ikaja ikatolewa kwa wiki tatu, ikaja ikatolewa mwezi mmoja, sasa hivi inatolewa kwa muda wa miezi mitatu. Na ikimaliza tu ikimaliza hiyo kozi, baada ya wiki moja inaanzishwa tena kozi nyingine. Kwa hiyo inaleta dhana kidogo. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naipokea taarifa hiyo kwa sababu miezi mitatu hiyo kama akiwa kozi askari atakatwa shilingi 7,000 kila siku. Kwa hiyo naipokea taarifa. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naendelea na utaratibu wa zamani. Utaratibu wa zamani kozi hizi zilikuwa zinafanyika kwenye mikoa husika. Kwa hiyo haya makato, hizi gharama za chakula zilikuwa hazipo. Kwa askari waliconcentrate kwenye kozi kwa sababu mwisho wa siku walirudi nyumbani kuendelea na familia yao. Kwa hiyo nilikuwa naishauri serikali aidha utaratibu huu wa zamani ufatwe, au basi kama itawezekana serikali ichukue gharama hizi za chakula, kwa sababu haiwezekani tumpe mafunzo polisi alafu ajigharamie chakula. Kwa hiyo naomba kuishauri serikali aidha ichukue changamoto hii ya chakula igharamie au irudishwe mfumo ule wa zamani. Lakini Mheshimiwa Spika, pia nipongeze sana wizara pamoja na kamati imetoa ushauri mzuri, lakini bado kuna changamoto kubwa ya vitendea kazi pamoja na stationaries. Mpaka ninavyoongea sasa hivi Mheshimiwa Spika, kituo cha polisi Kigoma mjini hakina gari la askari. Sasa unaweza ukaona, je, ufanisi utatoka wapi kama vitendea kazi vinakuwa ni adimu? Tukijua kabisa Kigoma mjini pale kuna bandari, Kigoma mjini pale kuna benki, Kigoma mjini pale kuna mambo mengi ambayo yangehitaji ulinzi wa raia na mali zao, lakini mpaka sasa hatuna gari la askari. Lakini Mheshimiwa Spika, imekuwa ni utamaduni. Bajeti hizi zinazotengwa hazitoshelezi kuendesha haya magari ya askari. Leo hii ukipata tatizo, ukipiga simu polisi utaambiwa gari haina mafuta, gari ni mbovu, gari haipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ningependa kuishauri sana wizara iingilie kati jambo hili, hasa hasa kwenye mfumo wa kibajeti wa mafuta, ili askari wetu hawa wawezeshwe vizuri, ili tutakapokuwa tunahitaji huduma tuzipate kwa wakati, kwa sababu imekuwa ikileta shida sana kwa wananchi wanapotaka huduma ya kipolisi. Mheshimiwa Spika, Nimalizie kwa kusema katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri ukurasa wa 12 ameeleza namna ambavyo wanashughulikia makosa na taarifa zinazotolewa polisi. Lakini Mheshimiwa Spika, kumekuwa na mrundikano mkubwa sana wa mahabusu katika vituo vya polisi. Mheshimiwa Spika, utaratibu huu tunaona ni kinyume na sheria. Sheria inatutaka tusizidishe masaa 48 mtu ameshafikishwa mahakamani. Lakini utaratibu huu haufuatwi, vijana wanawekwa ndani, ukiulizia unaambiwa upelelezi unaendelea, ukiulizia unaambiwa maelezo hayajachukuliwa. Kwa kweli hali hii inawatesa sana wananchi, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo ningeiomba wizara ione namna nzuri ya kushughulikia jambo hili, kupunguza msongamano wa mahabusu katika vituo vya askari. Lakini Mheshimiwa Spika, tumeona kabisa kwamba ni wazi kwamba katika haya majeshi mengine kumekuwa na utaratibu mzuri wa kuwahendo hawa askari wa kike. Wamekuwa wakipatiwa pesa ya kujikimu katika mazingira yao ya kike, hasa ya hizi pads. Lakini jeshi la askari polisi, askari hawa wa kike hawapatiwi, Mheshimiwa Spika. Kwa niombe sana wizara, kama yote ni majeshi, kwa nini wengine wapatiwe wengine wasipatiwe? Kwa Mheshimiwa Spika, niombe sana jambo hili liweze kuchukuliwa serious. Askari hao wanafanya kazi ngumu, wanafanya kazi nzito, lakini pia wanafanya kazi ambayo inaleta maendeleo katika nchi yetu.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Taarifa Mheshimiwa Neema, endelea.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, naomba kutoa taarifa kwamba jambo hili la uhitaji wa taulo za kike sio tu kwa watumishi maaskari wanawake, lakini pia kwa wafungwa na mahabusu wanawake. Na natambua kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imekuwa ikitenga bajeti ndogo kwa ajili ya kuwawezesha wafungwa na mahabusu wanawake, lakini bajeti hii imekuwa haitoki, na matokeo yake hawa wanawake walio mahabusu na wafungwa wanatumia magodoro, magazeti wanapokuwa kwenye siku zao, jambo ambalo ni hatarishi. Asante Mheshimiwa Spika.
Kabla Sylvia hujaendelea, hii inanikumbusha wakati wa vita vya Kosovo, Herzegovina, palikuwa na vita moja kule Yugoslavia ya zamani ambayo ilikuwa mbaya sana. Sasa baada ya vita ile kwisha, wakawa wanamhoji mtu mmoja raia wa kule kwamba katika vita hii kitu gani kilikuwa shida kubwa sana katika kipindi hiki cha vita. Ile mtu akasema, yani hebu imagine wakati ule kulikuwa hakuna toilet paper. Yani kwake ilikuwa ni katika shida kubwa wakati wa vita, kulikuwa hakuna toilet paper kabisa. Sasa you can imagine matatizo makubwa kama haya. Endelea Mheshimiwa Sylvia.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Naipokea taarifa Mheshimiwa Spika.
Na nafikiri sio kwa polisi peke yake, itakuwa na magereza na
Na mahabusu pia na wafungwa.
uhamiaji labda na zimamoto labda, nasema. Asante, endelea.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba nimalizie kama nilivyokuwa naeleza. Kwa hiyo jambo hili inabidi lichukuliwe kwa uzito wake. Wanafanya kazi ngumu, lakini pia mazingira sio rafiki. Na kwa kumalizia kabisa kwenye hizo stationery, Mheshimiwa Spika, sisi tunaotokea mikoa ya pembezoni, mgao huu wa stationaries unachelewa kutufikia. Mheshimiwa Spika, leo Kigoma na mikoa mingine ya pembezoni, nafikiri hata ikiwemo na Rukwa, tunachelewa kupata hizi stationaries, vitendea kazi tunachelewa kupata, na unakuta hizi logbook pamoja na mambo mengine hayatufikii kwa wakati. Tunaomba sana wizara izingatie mgawanyo huu, hata sisi wa mikoa ya pembezoni tuzipate basi kwa wakati. Lakini pia Mheshimiwa Spika, tunapozungumzia swala la vitendea kazi ambapo nimesema ilikuwa ni ajabu sana. Juzi nilipigiwa simu na mwananchi amefika kituo cha polisi anaambiwa hajapata PF3, anaambiwa zimekwisha, anaambiwa akatoe kopi nje. Mimi nadhani tuweke utaratibu mzuri kama hizi dokumenti.
Asante sana. Asante Sylvia Sigula.
Asante Mheshimiwa.
Asante, tunakupongeza sana. Ni mbunge kijana. Kwa kweli mchango wake ni mkubwa na mzuri. Tunakutia moyo, utaendelea kuimprove na kuimprove zaidi na zaidi. Ila unalijua sana jeshi la polisi. Umetokea huko ni?
Asante sana, hakuna neno. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, lile la taulo za kike ni very serious. Mwakani mkirudi na bajeti yenu hilo halijawa addressed, wabunge akina mama wote humu ndani wakishika shilingi ya waziri, sijui bajeti yako itapitia wapi mwakani, sio leo. Mwakani. Kwa hiyo mliangalia kipekee. Kwa kweli ni hitaji ambalo ni la lazima. Ni la lazima. Tuangalie tu.